Na nitawafundisha kitu kuhusu ufunuo wa sadaka. Unajua unaweza jitolea sadaka kulingana na siku zako, na hiyo sadaka ukiitoa, ambaye atakupiga vita anaenda chini, anaenda chini hiyo hiyo siku. Mimi nakwambia, mimi si mwaka una siku 365. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanya ile siku yako uliozaliwa ile ya kwanza mpaka hii siku ya sahii. Mitandao inaweza ikakusaidia. Unaenda tu unasema kuanzia tarehe hii mwezi huu mwaka huu mpaka tarehe hii mwezi huu mwaka huu, hizo ni siku ngapi? Itakwambia. Kama ni siku 10,000 itakwambia 10,000. Nenda ukajitolea hiyo sadaka 10,000 na useme kuanzia ile siku nyota yangu ilianza kung'aa, kuanzia ile siku Bwana alinileta katika ukamilifu, na dai huo ukamilifu wangu. Popote pale chochote changu kilipochukuliwa, ninakichukua kwa jina la Yesu. Na Baba, sadaka hii ni damu yangu ikaongee, ikaungane na damu yako. Haki ya Mungu nakwambia mimi, aliyekuroga anakufa. Kama sio kufa, malaika anakupigania vita live live, na watakuja watubu. Nimekwambia mimi, hiyo ni siri ya kinabii. Ndio maana unasikia manabii wanafunuliwaga mambo mazito sana. Wachana na ile mtu anasema eti unatoa sadaka kuhusiana na miaka ya mtu. Hapana, kuna ile unatoa kulingana na siku haswa. Ukumbuke siku ni kule kupumua kwako. Ukumbuke siku ni kile unachokula. So kama kuna mtu aliwahi kukupea chochote ukala kibaya, itamramba.
Amen.
Kama kuna popote ulipotegwa, pia hiyo mitego itaramba.
Amen.
Angalia Yesu, Biblia inasema Yesu alianza injili yake ikiwa na miaka mingapi? Miaka 30. Wajua Biblia inasema Daudi, mfalme Daudi alianza kutawala akiwa na miaka 30. Haleluya. Yesu alianza injili na miaka ngapi? 30. Mfalme Daudi alianza kutawala na miaka mingapi? 30. Na mfalme Daudi alitawala miaka 40. Yesu alifunga siku ngapi? Kwa hivyo na maana katika kule kufunga siku 40 alikuwa anachukua ile nguvu ya kifalme. Ndio maana tunamuita mfalme wa wafalme. Mpatie Yesu makofi mazuri. Hapo nadhani umenipata.
Amen.
Kwa hiyo miaka 40 kila mwaka ulikuwa unabebwa na ufunuo wa siku. So wewe nenda ujitolee sadaka ya hizo siku zako ulizoishi, utaona maajabu. Mimi nimekuambia mimi. Ukiona mtumishi wa Mungu alikuwa anateseka alafu ametajirika ghafla, huwa alitembelewa na malaika akafundishwa hizi siri. Huu ndio unaitwa ufunuo wa kuinuliwa. Ukiona kuna wachawi wanaogopaga mtu fulani, hawawezi wakamgusa, watakwambia pale hatupeleki ndunguri zetu, pale hatupeleki, pale hatupai. Jua ni watu ambao wanatembea na funuo za mbingu. Ukimgusia huyo mtu, watoto wake ni wako unawagusa. Ukigusa mke wa huyo mtu, mme wa huyo mtu ni wako umemgusa. Haleluya. Ndio maana mimi nawaambia, mimi sasa si cheki na anga yoyote, si cheki na falme yoyote, si cheki na utawala wote wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes.